Chota maji hivi niingie zangu bafuni kuoga, nikamkuta amesimama pale ananiambia tangulia bafuni nakuletea maji.
Mm.
Nikamwambia kwa ajili gani?
Ghafla ghafla tu, yani hajakwambia chochote.
Eh, yani hajaongea chochote bali tu kuniambia nikuwekee maji, kaa naongea ongea.
Mhm.
Sasa nikawa mimi simuelewi.
Ndio.
Kaa najiuliza tu baba mwenye nyumba ana shida gani?
Ana shida gani huyu?
Ehe. Basi nikawa tu mimi sielewi, naenda kazini, narudi jioni.
Mm.
Naifika tena jioni ile nikiingia, mara namkuta pale amekaa. Mimi nilikuwa narudi usiku.
Funguo ulifanikiwa kumwachia?
Funguo nilimpatia kwa sababu yeye ndo mwenye nyumba, na huwa kisheria nyumba nyingi ukiwa na funguo tatu, sasa ukabidhi funguo za nyumba yeye mwenyewe, inabidi moja awe nayo akiba yeye, kwamba inaweza katokea tatizo, labda kumetokea shoti, wewe haupo, upo kazini.
Eh. Mm. Ndio. Umpa. Mm. Mm.
Mara nyingi mimi nakuwa kazini, siku nyingine nikichoka huwa sirudi, nalala kule kule kazini, au na mambo yangu, labda naenda kwenye mambo yangu, kama ni kwa mtu wangu.
Mm. Sawa kabisa. Mm. Mm.
Kwa hiyo nakuwa sirudi pale nyumbani siku nyingine.
Ndio.
Kwa hiyo nikaona ile funguo ni muhimu kweli kumwachia.
Ndio.
Inaweza katokea tatizo lolote usiku, mimi sipo, akanisaidia kuniokolea hata vitu ndani.
Sawa kabisa.
Sikuwaza mawazo yoyote mabaya juu yake.
Mm.
Kwa kweli, kwa sababu ni mtu alikuwa na mke wake humo humo ndani alafu na watoto wake.
Eh.
Basi mimi nikaa naenda kazini hivyo hivyo narudi. Sasa siku nimesharudi, niliwahi kurudi, niliingia kazini asubuhi, nirudi jioni mida ya saa 11.
Mm.
Nimerudi nikaa nimefanya usafi wangu ndani, nachambua mchele kwa ajili ya kupika.
Mm.
Nimejifunga tu kanga hivi.
Mm.
Yule mzee akaja mpaka pale, kuja akaanza kunitamkia, mimi nakupenda, sijui nini, nakutaka, sijui nimekuelewa, naomba hata kodi usio unalipa, ukae tu bure hapa, sijui nini.
Mm. Mm. Eh.
Mimi nikamwambia siwezi. Kutokana na mke wako, alafu tunaheshimiana sana mimi na mke wako humu ndani.
Mm.
Kwa hiyo siwezi hicho kitu.
Ndio.
Basi ikatokea tafrani pale huku na kule, mara kidogo mke wake akasikia zile kelele akatoka.
Mm.
Kuna nini hapo Dori? Nikamwambia hamna shida bwana, nimerudi tu nimechoka, nachambua mchele nipike.
Mm.
Yule mwanamke akawa amehisi kitu, ila kuongea pale, mume wake wakaongea zao ndani.
Mm.
Nilisikia ugomvi mkubwa anagombana huko ndani.
Mm.
Ila mimi sikuweza kuingilia, sikuweza kuongea chochote kwa sababu ni mume na mke wanagombania wenyewe ndani.
Sawa kabisa.
Mimi nikaacha, nikagali hata kupika ule ubwabwa, nikavaa zangu nguo nikatoka nje.
Mm.
Nikapanda bodaboda nikaenda sehemu yangu huko nikakaa, nikanywa bia zangu mbili tatu, nikarudi nyumbani kuja kulala.
Mm. Sawa kabisa.
Nimerudi nyumbani nimekuta kumetulia.
Mm.
Kesho nikashangaa mke wake anatuita kikao, wapangaji na wapangaji wengine.
Wewe pamoja na baba mwenye nyumba. Ah, na wapangaji.
Bwana, kuna tafrani kuna huku mume wangu hivi na hivi. Mimi nikamwambia sio ukweli kwa kweli.
Mm.
Mume wako sijawahi, ila tu ni yeye mwenyewe heka heka zake.
Mm. Ananitaka.
Lakini kama mume wako unashaishi naye muda mrefu, nadhani tabia yake unaifahamu ilivyo, umeshamjua mume wako tabia yake ilivyo.
Mm. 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 Ndio.
Ila mimi sijawahi, lakini yeye mwenyewe ananisumbua.
Mm.
Kuna mpangaji chumba cha pili ambaye niko naye jirani, nyumba hii ya pembeni, maana nyumba zake amezungusha gate, kuna nyumba kubwa na ndogo.
Mm. Sawa kabisa.
Chumba cha jirani yuko mdada naye anafanya kazi naye kama hiza kwangu. Yule alikuwa anashuhudia, akamwambia bwana, sio kweli, hata mimi mwenyewe ni shahidi, mume wako ndo mkorofi.
Mm. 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 Ndio.
Basi nikaa naona tafrani, nyumba haina amani, nikaamua tu tafuta dalala, nitafutie chumba sehemu nyingine.
Mm.
Nikahama kwenye ile nyumba, hata kodi mwezi mmoja ilibaki, nikaachana nayo.
Mm.
Mimi nikaenda kukodi sehemu nyingine.
Mm. Maisha kwa kipindi hicho umetoka Dar es Salaam kuja huku Njombe, labda maisha sio magumu sana kwa sababu Dar es Salaam tuna kila mtu anakimbilia huko.
Hapana, kwa kweli Njombe na Dar es Salaam ni tofauti.
Mm.
Kwa sisi Dar es Salaam ni wazawa, unajua hatuwezi kufanya kazi nyumbani.
Mm. Ah, okay.
Sisi Dar es Salaam ni wazawa, mimi nimezaliwa Dar es Salaam, nimezaliwa hospitali ya Temeke, wilaya ya Ilala, na naishi Sabasaba kwa Mpili Mbagala.
Mm. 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 Okay. Sawa kabisa. Kwa hiyo huku Njombe maisha yanaenda vizuri na fedha unapata.
Kiukweli huku namshukuru Allah kwa hilo.
Ya, umeshaolewa labda pengine?
Hapana, naendelea na kazi.
Kwa nini hujaolewa mpaka leo na wewe ni mdada mzuri, mrembo?
Hapana, bado sijamuona kwa kweli wa kunioa, sababu nimekuja lengo la kutafuta maisha kwa ajili ya mtoto shule.
Mm. Ah, okay.
Nimeona kuolewa bado sana. Unajua wanaume wengi hawapendi watoto wa kambo.
Okay. Ah, okay. Kumbe una mtoto tayari na unajitafutia fedha kwa sababu wa baba wengi hawapendi mtoto.
Ndiyo. Mtoto wangu, watoto wa kambo.
Okay, sawa. Na
Atakupenda wewe ila hatopenda mtoto wako.
hatopenda mtoto wako. Kwa hiyo umeona bora ukae mwenyewe.
Bora niishi mwenyewe, nipambane kwa ajili ya mtoto.
Okay, baba wa mtoto labda pengine yuko mkoa gani?
Baba ya mtoto yuko mkoa wa Zanzibar, maeneo ya Chukwani.
Mm. Ndio.
Vipi anakutumia labda hela ya matumizi?
Hapana kwa kweli.
Unadhani ni kwa nini mliachana?
Basi tu ni mambo yake, alafu pia isitoshe naweza nikasema ni bahati mbaya kwa sababu alikuwa na mke wake na hata mimi nakutana naye, nilikutana naye Zanzibar.
Okay.
Na ni mtu ana mke wake.
Eh.
Kwa hiyo kwenye heka heka zile nikapata mimba basi.
Mm. Labda mtoto wako wanamtambua kwa babake?
Hapana kwa kweli.
Bado hawajaweza kumtambua. Kumpeleka labda pengine ili mtoto
Nilimpeleka kwao, wanamfahamu ndugu zake na kaka yake mkubwa huyo mwanaume na baba yake.
ndio.
Ila mwanaume hamfahamu kwa sababu ni mwanajeshi mwanaume. Wakati nampeleka kwao niliambiwa ameenda huko kwenye mambo ya vita huko vitani.
Ah, ya vita. Vita ni huko wapi? Naonaga watu wengi wanaenda Sudani.
Alienda Sudani.
Kumbe na Wazanzibar nao wanaenda Sudani katika vita.
Wanajeshi wengi tu, na hata kipindi kile walipofariki wanajeshi kutoka vitani Zanzibar walikuwa kwenye hilo kundi.
Eh. Ah, mme wako lakini yupo fresh tu.
Hapana, hajafariki.
Sawa, labda mtoto labda pengine akikuwa akitaka kumuona baba sasa.
Kwa sasa hivi pia ni mkubwa, yuko form 2.
Unafanya? Ah, yupo form 2. Sasa hivi atakuwa mkubwa, nadhani atakuwa na miaka kama 15.
Binti 15.
Okay, bado yupo Dar es Salaam kwa bibi.
Yupo Moshi.
Yuko Moshi. Moshi tena kwa nani na ukiwa umezaliwa Dar es Salaam?
Moshi kwa mama.
Ah, kwa mamako wewe.
Tunaishi Moshi.
Ah, da ilikuwaje?
Da ni tuna makazi, tuna nyumba zetu pale zipo tatu.
Eh.
Sabasaba kwa Mpili, Chamanzi Magengeni, kama unaelekea kwa Mapunda, chuo cha nini hao masista.
Ndio. Ndio. Mm.
Alafu tuna pale pale Mbande, tuna nyumba.
Mm.
Nyumba moja ya Chamanzi anaishi mdogo wangu wa kiume alionifuatia, ameoa juzi, kaachua nyumba na baba anaishi yeye.
Ndio.
Nyumba nyingine tumepangisha.
Mm.
Nyumba nyingine anaishi baba na mama wa kambo.
Ah, okay. Ah, mamako kwa hiyo yupo peke yake mpaka sasa hivi.
Mama mzazi yuko na nyumba yake na yeye Moshi na wajukuu zake ambao ni watoto wetu sisi na kaka zangu.
Moshi. Ah, okay, ni Mchaga.
Hapana, mama ni mtu wa Tanga.
Ah, Mtanga. Watanga hivyo kuna makabila gani bana?
Kuna Mzigua, Mbondei, Msambaa na Mdigo.
Ah, nyinyi ni Wasambaa.
Sisi ni Wabondei.
Ah, Wabondei, ndio maana mna karangi fulani hivi. Sawa kabisa. Mwanafamilia wa Cone Online TV, nadhani story hii itakufunza kwa namna moja au nyingine. Hii ni chaneli yako mahususi kwa stori na simulizi kali. Mimi naitwa Dox Nilan wa Cone Online TV. Kama ni mara yako ya kwanza, ningekusihi tu ubonyeze alama ya subscribe kisha utani on notification. Na kwa kufanya hivyo stori kama hizi zitakuwa hazikupiti. Kwa hiyo dada, labda pengine hautamani kurudi tena Dar es Salaam
Bado nimepanga nitarudi na sio Dar es Salaam. Ninapotoka hapa naelekea moja kwa moja Moshi kwa ajili ya kwenda kumwona mtoto mwezi wa 4.
mwezi wa 4.
Kwa sababu natarajia mwezi wa 3 tarehe 1 Ramadhani.
Mm. Okay. Ukiambiwa kwamba uwazungumzie wanaume sasa hivi unawazungumziaje kutokana na kile kisa cha baba mwenye nyumba yako?
Kiukweli wanaume yani naweza nikasema hawana adabu.
Mm.
Japokuwa siwatukani, ila kiukweli asilimia wanaume wengi wana tabia mbovu na tabia ni chafu.
Mm. Okay.
Ukiangalia kama hivyo, yani kila sifa wanayo wanaume.
Mm.
Sifa ya kulawiti watoto wanaume, sifa ya kunyanyasa watoto wa kambo wanaume, yani hivyo tu.
Mm. Mm. Sawa kabisa. Labda pengine mwanaume